Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh, naam, naam, naam. Aha. Mambo ni poa, mambo ni fresh sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. Naam, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata update zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa pande hizi za kibongo. Mambo ni safi. Kumbukwe Harmonize bado anaendelea kutamba na kibao cha Single Again. By the way, yuko njiani, anytime muda wowote anaweza ku release ngoma wakati wowote na wasaa wowote. Kuna kionjo akishatoa, so watu wategemee anytime muda wowote anaweza akarelease ngoma kali nyingine. By the way, hiyo sio habari iliyotuleta hapa. Kikubwa ama kilichotuleta hapa ni kuhusiana na habari nyingine kubwa sana aliyoipata ama iliyofanyika kwa Harmonize. Hii ni kuhusiana na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Aha, American Ambassador, US Ambassador in Tanzania. Ni kwamba bwana Harmonize amepata mwaliko ama ameitwa na ubalozi wa Marekani uliopo hapa nchini Tanzania, na maana yake by the way ni maana yake alitakia taarifa hii imepatikana ni jana, na maana yake wito ulifika jana kwa Harmonize nyumbani kwake, so this time asubuhi maana yake ya amepata mwaliko na maana yake ameelekea katika ubalozi wa Marekani kwa ajili ya kitu gani kinafanyika, we don't know, mimi na wewe, lakini habari kubwa ni kwamba ameitwa kwenye ubalozi wa Marekani, labda ni kwa sababu ya Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani aliyefika Tanzania. Maybe kuna ujumbe ambao umetaka kumtumia Harmonize, maybe we don't know, au labda kuna issue fulani inataka kufanyika, so we don't know, lakini ni kwamba tunachofahamu ama habari iliyopatikana ni kwamba Harmonize ameitwa kwenye ubalozi wa Marekani. So kuna mambo yataenda kujadiliwa na kuna vitu vitaenda kufanyika, pengine kuna mikataba mikubwa inaenda kuingia. Ikumbukwe Harmonize alikuwa kwenye list ya Kamala Harris ambaye ni naibu nani, ni makamu wa rais wa Marekani, umeona, United States of America. So ni nafasi kubwa sana kwa Harmonize kwa sababu nyota inazidi kung'aa, nyota inazidi kung'aa, na wenye wivu wacha waendelee kuona wivu kwa sababu ataendelea kung'aa mtu mzima na kuendelea kuingiza mkwanja mrefu na mambo yataendelea kuwa sawa sana kwa upande wake. So Harmonize bado anawapenda mafans wake na yuko pamoja na mafans wake siku zote. So big up sana kwa Harmonize na kwa mafans wake wote wa Harmonize popote pale walipo. Usiache kucomment na kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu. Tafadhali pia usisahau kushare pamoja na washikaji na watu mbalimbali. Okay.